Kwa mganga angalau anaweza kunipatia dawa.
Lakini mume wangu, mawazo.
Wazo gani tena mke wangu?
Wazo.
Lakini mume wangu, mawazo.
Una wazo gani tena?
Ni lini utanipeleka nyumbani kwenu?
Yaani hapo umefika. Lazima nikupeleke. Kwani kwa nini nikufiche nyumbani?
Lazima unipeleke nyumbani.
Au leo au nikupeleke sasa hivi?
Hata sasa hivi ni sawa.
Ah, jiandae kwanza tuende.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa mke wangu, tuende nikupeleke. Hakuna shida.
Twende.
Twende sasa. Sijui tutawakuta.
Ndio. Lakini mke wangu, unaonaje ile biashara yetu ya maendeleo inaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Halafu kuhusu yule mtoto wetu aliyepotea, sijui alipoteleaga wapi? Siku nyingi zimepita. Huyu mwanetu
Labda ameenda kutafuta maisha mjini.
sasa vijana nao wakienda mjini, mambo ya mjini, bangi nini. Sasa nina mawazo, najua mke wangu.
Hawezi kutumia mwanangu. Labda ameenda kutafuta hela mjini, aone ataendeleza kwenye familia yake. Unajua hajaoa bado, mtoto wetu akija akioa mwanamke ampende, akute angalau anapenda.
Sasa mke wangu, mimi nilikuwa na wazo, huyu kijana wetu amekuwa akili sana, ningemtafutia mwanamke kwenye familia ambayo ina maadili. Ningemtafutia mwanamke kwenye familia ambayo ina maadili, kwa sababu hawa vijana kwenda kujishughulia wanawake wa mtaani na yenyewe ni tatizo.
Hilo ulilosema naona ni kweli.
Hodi.
Karibu.
Karibu mwanangu.
Haya sasa. Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Salama jambo.
Marahaba mwanangu.
Hatujambo.
Ndio.
Jambo. Jambo.
Habari za siku nyingi mwanangu. Mbona ulipotea muda mrefu?
Ah, ni nzuri na matatizo tu ya familia.
Matatizo ya familia, familia gani? Mbona ulienda peke yako?
Nilioa. Leo nimekuletea mkamwana huyu muangalie.
Ulioa?
Ndio.
Ni nani aliyekuruhusu mwanangu kuoa katika familia ambayo hatuitambui?
Mimi nilipenda tu nikaamua nioe. Eh, nilioa.
Basi kama ndivyo hivyo umeamua kuoa mwanangu, basi mimi sitaki katika mazingira yangu. Ondoka na mke wako, mimi mpaka niwatafutie mtu ambaye ninayemridhia. Ondoka katika mazingira yangu, siwahitaji.
Jamani, mume wangu, wasamehe tu.
We, hamna cha msamaha wala nini. Si kwa hili mwanangu, naona tutaelewana. Toka kabisa.
Wasamehe, wasamehe,
Hebu toka katika mazingira. Tokeni katika mazingira yangu.
wasamehe.
We, kimya.
Sasa kwa kweli maisha ni magumu sana. Na sikudhani kama baba anaweza kufanya haya mambo. Haya mambo kabisa. Na sijui kwa kweli nitafanyaje sasa. Kwa kweli ni hatari sana.
Lakini mume wangu, kabla hujanioa mbona kwanza kutoa taarifa kwa wazazi?
Mimi niliona tu kama nimekupenda nende tena kutambulisha, kwani mimi si nina haki ya kuoa?
Sasa si unaona yaliyotokea, wamesema watuhitaji kwenye mazingira yao. Sasa twende wapi?
Mke wangu usijali, tutatafuta vingine.
Wapi?
Wakitufukuza tutaondoka, labda tu akitusamee takaa.
Kaka, shwari.
Niambie, upo?
Vipi?
Ah, nipo Ah, ni shida tu.
Za siku nyingi. Unaendeleaje bwana?
Shida ni shida nyingi kwa kweli.
Shida. Nini tena ndugu yangu? Mbona sisi ndugu wa damu shida ya zimetoka wapi ndugu yangu?
Yaani baba yangu alichonifanya, yaani nimempelekea mke wa mkamwana wake.
Wapi? Aha.
Lakini mambo aliyonifanya
Hebu subiri kwanza tukae kidogo. Ina maana kwamba vitu vingine huwa ni story ndefu kidogo. Mambo jambo, endeleaje?
Sawa. Yeah. Vizuri.
Vipi mambo mengine?
Mengine
Naona ndio mmekaa eh?
Ah,
Napunga upepo kidogo na bra zangu.
sio upepo kabisa, sio upepo. Yaani acha nikwambie, sio upepo wala sio rai.
Vipi tena ndugu yangu, kulikoni? Aha.
Ah, yaani na majungu mengi sana kichwani.
Jungu tena yapi ndugu yangu, natoka wapi? Unajua vitu vingine lazima utulize nini pressure kidogo, halafu then utulize akili, mwisho wa siku uweze kufanyaje? Uweze kutoboa maisha kidogo.
Yaani mtu kabisa unakuwa unafikisha umri wa kuoa, unapewa hata masharti ya kuoa kwamba nimeleta mwanamke wasiompenda.
Kwa hiyo na sasa hivi umetoka nyumbani, halafu then nyumbani wazazi wakakatalia.
Mimi nimetoka hapa nikaenda hadi kwa baba na mama, nikawakuta wamekaa kabisa hivyo, waelezea wakasema mwanamke hatumtaki, aondoke hapa, hata hapa tutoke kabisa, tulipojenga eti tutoke. Sasa nimefikia nifanyeje?
Kisa nini tena? Mbona naona shemeji yuko vizuri nini eh?
Sijui, mimi sielewi.
Sasa ndugu yangu, ninachowaza na ninachofikiria katika akili yangu na ninachoona kwa haraka haraka, mimi naona kwa sababu baba yangu ananielewa vizuri na ananitambua vizuri kama mimi, labda pengine sijui ni kwa sababu gani ananielewa kuliko watoto wengine, lakini naenda kumwelezea kwa kina na hilo swala naona kama limeisha.
Naam, naam, sawa sawa.
Ndugu yangu, utakaa hapa na utabaki na mke wako, mambo yataenda vizuri.
Asa nitashukuru sana, nitashukuru sana,
Labda kama kuna sababu nyingine hapo nyuma tutaijua, labda pengine ngoja niende nyumbani nikaongee naye kwa kina, ikikuta pengine mwanamke kweli wamemkataa, lazima ndugu yangu mwanamke aondoke. Kama wamemkubali ndio hivyo, shemeji, utavumiliana na hali jinsi itakavyokuwa.
nitashukuru sana, nitashukuru.
Sawa, ila karibu shemeji. Sio kwamba tumekufukuza, lakini pia kama ni maamuzi ya wazazi, in fact itazingatiwa kaka.
Asante, asante, tunashukuru sana.
Haya bwana, maisha mema kaka.
Haya, baadaye. Haya, haya, safari njema.
Ngoja nielekee kidogo. Haya. Marhaba, ujambo? Vipi mdogo wangu?
Jambo baba.
Unaendeleaje? Za siku nyingi. Ndio unatoka nyumbani? Baba na mama wapo? Hawajambo. Ngoja kwanza tufike, maana kuna ishu moja kubwa sana.
Tunaweza kwenda.
Ngoja tufike kidogo, maana kuna ah, baba. Shikamoo baba. Shikamoo mama. Mnaendeleaje lakini? Za hapa nyumbani naona mmetulia, mnapunga upepo kidogo. Mambo mengine. Aha, mnaendeleaje lakini?
Endelea vizuri.
Mama, vipi mbona umetulia una mawazo nini mama? Maana sio kawaida yako kuwa hivi mama. Aha, sasa baba, samahani lakini najua toka tumewasumbua kuwaingilia ndani ya muda kama huu hapa, mmetulia nini, mnapanga mikakati yenu.
Ndio.
Lakini tumekuja tu kwa sababu moja baba. Sasa ndio maana tumekuja hapa baba, kitu kilichonileta hapa ni kuelezea labda kwa kina na kwa undani zaidi. Sasa hivi mguu wangu na mdogo wangu sasa tumetoka kwa kaka yangu. Na kaka alivyoniambia akasema kwamba labda pengine ameoa mwanamke umekataa kwamba asiishi naye na pale kwake atoke kabisa. Na wakati mwanamke wake nimeona ni mzuri tu, nimeona ni mpole tu, ametulia, hana shida. Labda kulikoni baba, tuelezee sisi kama familia tujue na tuelewe.
Mimi upande wa familia yetu hatuna msimamo. Msimamo ni ule ule na sitaki kusikia tena habari kama hizo. Huyo kijana alichokosea ni kuoa bila kunipa taarifa. Halafu yule kijana mimi si mtoto wangu.
Sio mtoto wako? Baba, kweli yule sio kaka yetu?
Inawezekanaje baba?
Inawezekana ndio hivyo.
Hivi wewe mume wangu, mbona unasema eti unaniongopea eti mimi mtoto sio wa kwangu? Mtoto ni wa kwako, kwani kitanda kinazaa haraka?
Labda baba, mimi mama, mimi naona kwamba kuzunguka sijui mtoto wa kwetu sio hiyo, kwa sababu hii tunamtambua kama kaka yetu. Labda kwa vile baba yupo hapa na ni mkuu wa familia, atuambie neno moja, yule mwanamke anamtaka au amtaki, ili tujue nini cha kufanya sisi kama ndugu wa moja, kwa sababu haiwezekani mtu tumekuwa naye hapa afu ameshaoa mwanamke wako tunamtelekeza hivyo hivyo. Baba, sio vizuri. Labda tuambie kwa nini umekataa, tujue cha kufanya pengine.
Baba, si umsamehe kaka yetu aweze kuoa, au kama umemkataa yeye kuoa, basi tu tuache na sisi pia tumkatae.
Mimi msimamo wangu ni kitu kimoja, nimekataa, nimekataa na sitaki maelezo. Kama anaondoka aondoke.
Sasa baba,
Hakuna cha baba.
sasa kama amekataa, nafikiri amri ya jeshi ni moja, ni mwanamke atoke atoke, sawa? Unaonaje mdogo wangu?
Ndio hivyo.
Mimi naona hilo liko sawa pengine.
Maana nyinyi mnamsupport.
Hey, no ya hali ya juu hapa aondoke kabisa.
Ngoja tuondoke. Basi tuachie ukuu. Maana naweza nikaua mtu huko akanifunga jela. Shida mbili kwanza tu.
Lakini bwana mume wangu, yaani hizi kazi anazofanya mpaka anachelewa kurudi nyumbani. Yaani yeye analipwa mshahara kidogo lakini hawahi kurudi nyumbani.
Wangu mama watoto, vipi jambo? Endeleaje? Asante. Marhaba za kutwa wazima.
Nzuri, mbona umechelewa kurudi nyumbani?
Tunaelewaga tu mama watoto, majukumu mengi nini.
Leo umechelewa sana mume wangu.
Ndio hivyo, usifikirie vingine, labda unapoenda kazini unaenda unakutana na watu mbalimbali, mnazungumza vijiweni nini, fresh story moja mbili tatu.
Karibu sasa.
Asante mama watoto huyo. Sasa nimekuta kama una mawazo mengi hivi, unawazawaza mbali kidogo, kuliko nini tatizo? Labda mke wangu naambia.
Hamna, nilikuwa nakuwaza tu maana umechelewa sana kurudi nyumbani leo.
Acha we. Yule unanipenda mama watoto. Bora heri kabisa tupendane, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba penda ninyi kwanza, ninyi kwa nyinyi kwanza. Eti eh?
Sawa.
Aise. Vipi sasa, chakula tayari mke wangu? Maana si unajuaga kazi tunazopigaga nini fresh, yani njaa ya kutosha mke wangu. Chakula kishaiva au?
Kisha sasa nimechelewa kupikia, nimpikie nani mume wangu?
Acha we. Asante sana mama watoto. Ndio maana nakupendaga siku zote mama watoto.
Asante.
Aha. Sasa mke wangu, hali niliyoikuta nyumbani kiujumla sio nzuri.
Kuna nini tena?
Sijui hata nikuelezeje mpaka unielewe. Kakangu alioa mwanamke amempeleka nyumbani kumtambulisha, wazazi wamemkataa. Hata sisi wenyewe tumeenda tumepiga chini juu tukawashauri wazazi, lakini wamekataa jumla kuna nili kumpokea mwanamke kabisa. Sasa hata hatujui nini cha kufanya sisi kama ndugu zake. Ila sasa tumeenda na maamuzi na mawazo ya wazee bwana. Ni mwanamke hatumtaki nyumbani.
Sasa kwani yule mwanamke ana kasoro gani? Maana mpaka anafika hatua wazazi kumkataa atakuwa na kasoro.
Unajua ndugu yangu, mke wangu, familia zina siri kubwa sana, na nisijue labda pengine kama ni mzazi ameamua, mimi sijui nini tatizo.
Kwa hiyo wewe hujaona tatizo lolote, yani yuko tu
Sijaona mke wangu.
ni ana heshima. Yaani
I don't know anything, sijui chochote kile mama watoto. Labda pengine ngoja tuone future huko mbeleni itakuwaje.
watajua maana sasa hatujui sababu leo wasema wanamfukuza. Si wazazi ndio wanajua sababu ni nini.
Anyway, sasa ngoja niwe niwamo kidogo, pakua chakula kwanza, narudi kwanza niende kuweka mwili fresh ni kwenye mind. Ndio nakuja baadaye kula.
Haya,
Haya, asante mke wangu.
Aisee, rafiki yangu za siku nyingi, umepotelea wapi?
Niambie. Sawa sawa. Mimi wanifukuza kule nyumbani. Wanifukuza kabisa nikaamua
Aisee, ni yule mke wako?
Mke wangu ninaye.
Sasa mnaishi wapi?
Mimi nimeshajenga. Yaani kama unataka kwenda nyumbani, unapanda hivi pale juu ndio kwangu.
Ah, kwa ile nyumba nzuri.
Kuna gate, yani nyumba imezungukwa na gate. Hapo hapo.
Siku nyingi kuonana na wewe, najua wewe ni rafiki yangu wa zamani. Kwa kweli.
Sasa mimi nipo.
Aisee. Naona zidi kumeshamesha kwa kweli.
Mafuta tu unaona tu mwe.
Kwa kweli. Mimi ngoja nifike hapa mbele.
Sawa.
Nazidi kuonana.
Sawa, kuna shida.
Haya, poa.
Sawa, poa poa.
Sasa.
Sasa hivi ndo tumepata vitu, sijua kama atakuja kufika hapa.
Yaani acha nikwambie. Wanasema kwamba baraka ya mtu ukiifunga inapitia dirishani. Ukifunga mlango inapitia dirishani. Kwanza cheki mazingira. Mungu ametupa, tunashukuru sana. Sasa ndio maana nakupenda sana.
Kumbuka siku ile walipotufukuza nyumbani kwao kwamba tumeondoka, hatimaye tumepata vitu, tuna hela.
Furahi.
Furaha ninayo.
Furahi kabisa, uwe na furaha, yani ujisikie huru.
Mimi nipo huru bwana.
Sasa kuna mtu amenipigia hapa. Mbona ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Ongea tuone unasemaje.
Halo? Sawa sawa. Amekuwa vibaya. Nakusikia. Hospitalini. Nakusikia. Sawa sawa. Eti mdogo wangu mke wake ameumwa.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Hapo anataka nimpeleke hospitali au kwenye nani, kwenye pharmacy.
Yaani ukumbuke walivyokufanyia afu tena utoka hapa uende.
Acha sasa, ngoja niondoke kwa sababu mimi siwezi kufanya unyama au kulipiza kisasi, na ni kitu ambacho siwezi kufanya mbele ya Mungu. Sasa ngoja niwasaidie tu.
Sasa wewe nenda, kitu ambacho kitakukuta mimi sipo.
Useme hivyo, niombee mke wangu, niombee sasa. Niombee nifike salama.
Nenda.
Ila nitarudi, usijali. Ndio.
Sawa.
Sasa jitahidi, tunafika hospitalini, sio muda, ujikaze. Twende sasa hospitalini kama unaumwa. Twende sasa. Taratibu tunafika, sawa mke wangu eh? Kaze taratibu mdogo mdogo. Mke wangu tutafika, sio muda.
Pole pole pole.
Kaka, kwema, naendeleaje?
Naam naam. Amekuwaje huko? Amekuwaje?
Ndio hivyo anaumwa.
Shemeji amekuwaje huko?
Kaa hapo kwanza. Anaumwa, yuko vibaya ndugu yangu bwana. Kama nilivyokupigia simu nikakueleza, kwanza usafiri uko wapi?
Sio pole. Sawa sawa. Pikipiki yangu imeharibika.
Mke wangu jamani, utatulia, jitahidi.
Pikipiki yangu imeharibika.
Imeharibikia wapi?
Yaani nimeacha kule stendi. Ndio maana ikabidi kwanza niwahi ili niangalie utakavyofanya.
Imeharibika nini ndugu yangu?
Imeharibika, imeharibika kabisa.
Maana sio tunafikaje hospitalini hapa?
Hapa tunaenda kufanya muamala mwingine. Ili tafute pikipiki nyingine.
Yuko sehemu gani umesema?
Nimeacha kule stendi, nimeacha pale stendi.
Aha.
Namba DXL namba 550.
Ndugu yangu, naomba kwanza ni tuongee kidogo hapa, tujadiliane kidogo.
Ya. Sawa.
Sasa shemeji utapona
Mke wangu tulia, utapona sawa?
Utapona shemeji.
tu.
Ni kitu kimoja.
Shemeji.
Huyu kaka tayari ashakuwa na mali, ashakuwa na pesa nini.
Sawa.
Sawa? Na unaona alipoacha pikipiki ni sehemu gani pale stesheni, na ametuambia namba hiyo ya pikipiki.
Ya.
Sasa tutakachokifanya tutamuua, yani tuna chinjilia mbali yani.
Sawa.
Eh?
Ya.
Nafikiri unanielewa.
Ya.
Tuna chinjilia mbali eh?
Sawa.
Halafu tunachukua pikipiki, ashatuambia ni DXL 550, tunachukua chombo.
Ya.
Then baada ya hapo tunatupilia kule kaka yetu, halafu tunachukua chombo, tunatapeli mali zake nini, na sisi tunakuwa na pesa. Si unajuaga tu maisha ya kijijini haya ndugu yangu magumu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Eh?
Ya.
Hilo si liko sawa?
Ya.
Sawa, nenda ukamuite kwanza hapa aje hapa tushauriane. Alafu akishafika hapa
Ya.
bali
Oh, brother, ndio tujadiliane kidogo.
sasa kaka, mimi kwanza njoo kwanza njoo
Mpelekaje?
Ndio, sawa.
tujadiliane hapa. Sasa kwanza kaka tujadiliane kidogo, najua mambo mengine maana ni story ndefu.
Sawa, utaongea mara moja.
Sawa sawa.
Kabisa.
Mke wangu.
Vipi umefanikisha shemeji?
Game tayari, unaelewaga tu mke wangu.
Eh, hongera sana. Hongera.
Hapa hela ni hizi hapa.
Yaani tumefanikisha.
Yaani hapa tunakuja kuwa rich, eh? Tunakuja kupata mkwanja wa kutosha.
Kweli hongereni sana shemeji.
Asante.
Ndio hivyo mke wangu, mama watoto, maisha yamesonga hapa.
Yaani hapa tumetoboa kwa yaani yamesonga hapa.
Yaani hapa utajiri unakaribia.
Bwana. Ni maisha ise, tunamshukuru.
Yaani tumetoboa.
Labda pengine tuelekee tukapate chombo eh.
Yeah.
Hapa majumba,
Yaani
Ni nzuri kabisa.
magari nini fresh, mijengo yake pale, majumba tunamiliki nini fresh.
Yaani nimefurahi.
Hapa afadhali mke wangu.
Niambie mdogo wangu.
Kwema.
Nyumbani. Tupo kuingia siku tumepata maisha mazuri, kwa hiyo nilikuwa niko napita pita humu.
Acha kweli.
Eh.
Sasa najua kweli huko maisha magumu aisee. Angalau uchukue hata kiasi fulani nikuletee nyumbani.
Unakumbuka siku ile tumefukuzwa kwa mama mkwe, kwa hiyo tumepata maisha mazuri. Labda mimi nikupe hela soda, wewe uchukue soda.
Oh.
Ila kwa kutumia shilingi 5,000 siku ya Ijumaa, kwa hiyo nakupa za soda au ndio soda.
Sasa haina, nashukuru sana nani dada.
Asante sana.
Ngoja kwanza mimi nipite pite huko, nilikuwa nasema nilikuwa naenda.
Haya, poa.
Maisha yetu ni mazuri. Tunazidi kumshukuru Mungu aweze kutuongezea maisha mengine ya kuzidi hata haya.
Kwa sasa nataka nianzishe mradi wa ufugaji kuku, mbuzi, kondoo ili maisha yazidi kuwa mazuri tupate mahitaji maalum.
Ni kweli baba, kweli baba, umefanya vyema sana.
Kwa hiyo mradi utaanza hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo jipange, tuchape kazi.
Yes.
Sasa hivi maisha ni kuchakarika, japokuwa vijana wengine hawataki kufanya kazi, wanakimbilia mjini, lakini wewe kwa vile umebana huku kijijini utajipatia kipato tu.
Yeah, ni kweli baba.
Baba Ulogo. Endeleaje baba?
Naendelea
Naona mmekaa mmetulia, mnapunga punga upepo nini?
Ndio. Ah, tunapunga upepo hapa.
ndio tunapunga upepo ndio maisha.
Sawa, jambo la heri sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tena.
Asante sana, tunashukuru.
Yeah.
Sawa, awali ya yote ni mama nimemkuta kwanza.
Mama yako ameenda shambani.
Ameenda kutafuta chakula na nini, najuaga shughuli za shambani nini.
Mambo chakula nini, mambo ya kijijini haya.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa baba, kiufupi, bila shaka mtakuwa mnajiuliza mengi juu ya mabadiliko ya maswali na nini maisha yetu kwa ujumla.
Ndio.
Nafikiri kiufupi nimekuja tuongee. Tumekuja tuongee sisi kama familia,
Sawa.
tupeane mikakati juu ya maisha yetu, kwa sababu naona maisha yamebadilika kidogo.
Ndio. Umekuja na mikakati ipi labda ya kufanya nini sasa?
Nafikiri baba mwenye, nafikiri kwamba unajua maisha yetu yalivyobadilika ni mazuri. Hasa tunavyoona kipindi cha nyuma tofauti na kipindi hiki hapa, kwamba sasa hivi angalau tuna na majumba makubwa ya kifahari.
Sawa.
Tayari nimenunua kagari ka kutembelea.
Sawa.
Sasa nimekuja tupeane mikakati angalau nikupe kama milioni 1 baba, ufanye biashara na wewe uwe mtu mkubwa maisha.
Sawa.
Naelewa kwamba maisha ya kijijini lazima uwe na biashara kidogo ka kuendeleza fani yako.
Kazi. Ndio. Jambo jema.
Jambo jema.
Jambo jema.
Sawa. Kwa hiyo kama ikipendeza, ndani ya mwezi ujao nitajaribu kukuwekea hiyo hela kwenye akaunti yako baba, ufanyeje, ufungue biashara, mwisho wa siku uweze kuendelea na maisha.
Yeah.
Sina hela tu maisha ya kijijini baba.
Yaani umefanya vyema sana.
Ndio, utakuwa mfanya vyema mwanangu.
Ndio hiyo. Eti na mdogo wangu laki 5 vile uende tu ukafanye biashara na wewe utoke kimaisha. Si unaelewaga tena?
Ah, nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Hamna shida.
Nashukuru kweli.
Naelewa na natambua ugumu wa maisha tulionao.
Yeah. Asante sana.
Jambo jema.
Yeah.
Jambo na mama akija bila shaka utamuelezea jinsi ilivyo.
Kumwambia jambo jambo.
Aha. Sote tunahitaji tutoke kimaisha baba, hivyo hivyo.
Utatoka wanangu, utatoka.
Tunajua tu kuzaa kuzaa.
Mambo yatajipa.
Yes, wewe kuzaa bure baba, najua tu.
Mnaendeleaje?
Naambie.
Karibuni.
Asante.
Nimekukuta shemeji.
Mimi nipo.
Shemeji huyo.
Sasa siku
Shemeji, vipi unaendeleaje lakini?
Mimi nipo na mawazo.
Mawazo gani shemeji?
Kwani hujui kwamba nilifiwa na mume wangu?
Najua na naelewa. Unajua vitu vingine shemeji, kama ni kazi ya Mungu amepanga, huwezi ukapangua. Yes.
Mungu ndo anapanga mambo yote.
Yes, kazi ya Mola haina makosa.
Akisema ufe leo unakufa leo.
Aha.
Yeah.
Sasa shemeji, kitu cha kwanza awali ya yote tunapenda kukupa pole kwa yale yaliyokukuta yote. Tunajua na tunatambua sisi kama ndugu zake na shemeji zako.
Yeah.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukufariji na vitu vingine, lakini naelewa kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka, no way out to do, na huwezi kupangua shemeji.
Ni kweli, kweli.
Nishapoa. Nishapoa.
Hapo afadhali shemeji. Sasa kiufupi shemeji, tumekuja ili sasa tuone mali za marehemu zilizobaki, tuone utazienduje. Si unajua tu muda mwingine wanawake tunasema special groups, eh?
Yeah.
Kwamba wanawake hamjiwezi. Sasa vitu vingine shemeji, lazima tupangiane hivyo hivyo, tukupe ushauri kama shemeji zako, mwisho wa siku uone maisha utayapelekaje na uweze kutoka kama wanawake wengine shemeji, uache kuwa mpweke kivile. Sawa? Aha. So shemeji ameacha vitu gani hapa labda kabla ya kufa kwake? Japo tunajua na tunatambua kwamba amekufa katika hali ya kutatanisha, lakini hakuna jinsi, vitu vingine tunakusaidia kama shemeji zako.
Hakuna jinsi.
Eti mdogo wangu unaonaje?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Eti. Aha. So tuainishie vitu ambavyo vimeachwa, kama ana mashamba kiasi gani, majumba, magari, tuone tutakusaidiaje shemeji, mwisho wa siku na uweze kutoka kama wanawake wengine.
Yeah.
Ndio maana tuko hapa shemeji kwa ajili ya hilo, tukusaidie kama ndugu zake.
Ameacha mashamba, magari, mbona ameacha vitu vingi?
Vitu vingi. Aha. Shamba kama hekta ngapi shemeji?
Kama eka 5 hivi.
5. Aha, ni shamba au ni ardhi wazi?
Ardhi wazi.
Aha. Sawa sawa.
Kweli shemeji, weka wazi yote ili tujue tuweze kukusaidia. Eti.
Hilo nafikiri liko sahihi.
Yeah.
Aha, vingine
Mtakuja kunisaidia au umekuja kunitapeli?
so kutapeli shemeji, na maana sisi utuamini, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Yaani msaada.
Aha, kukupa msaada zaidi. Kikubwa zaidi ni kwamba wewe kubali, sawa, kubali kwamba pengine tukusaidie uone kama mambo yako hayataenda sawa shemeji.
Yeah.
Sawa, mimi nimekubali.
Aha. Kwa hiyo twende utuonyeshe miliki. Twende utuonyeshe miliki zote za marehemu.
Twende.
Aha. Lakini pia kitu kingine shemeji, mimi nilikuwa na waza. Kwa nini katika zile mali za marehemu? Sasa shemeji, unaonaje katika hati miliki zote za marehemu tutoa angalau nusu ya mali zake ndio tusipeleke katika kunaniliu kuwasaidia hata ndugu zako wengine, wengine tusipeleke nyumbani kwao, isipokuwa viwe katika mikono yangu mimi kama shemeji yako.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sawa.
Umekubali, halina shida shemeji.
Hiyo umekubali sasa.
Kwa hiyo tunauza vitu vyote, nusu ya mali yake tunapeleka kwa ajili ya kusaidia
Sio vitu vyote. Kidogo. Sio vitu vyote, kidogo tu.
kidogo. Ila nusu, angalau nusu ya mali zake na marehemu.
Kwa hiyo
Yeah.
sawa.
Kwa hiyo tutafute mteja aje first afanyeje? Akanunue mara moja ili sasa tuone tutafanyaje moja kwa moja.
Anunue.
Aha. Asante shemeji, tunashukuru. Labda pengine ngoja tuone tunafanya fanyaje ili tuone jinsi ya kusaidia shemeji sisi kama ndugu zako, si unaelewa tena?
Nashukuru kabisa.
Yes.
Yeah.
Asante shemeji kwa ushirikiano wako. Haya. Maisha mema.
Haya, baadaye.
Haya, baadaye.
Haya, bye.
Ile tuliendaga pale nyumbani kuchukua ile. Ulichukua
Nilienda nikachukua. Nilienda nikachukua, ndo hivyo akanipa.
Ulichukua kwa bei gani hiyo simu?
Ai, majirani!
Majirani nini kinakupiga bwana?
Yo! Majirani!
Nini kimetokea?
Majirani! Yo!
Nini?
Majirani! Yo! Majirani!
Msaada majirani, msaada.
Msaada!
Msaada majirani, msaada.
Kuna nini?
Kulikoni tena msaada wa nini ndugu yangu?
No.
Baba, nini kimetokea hapa nyumbani? Nini kimetokea hapa nyumbani?
Aise, na sisi tunashangaa brother.
Mnashangaa nini sasa?
Hata hatujui.
Kinachoendelea kitu gani?
Kulikoni? Naona msaada majirani nini?
Si hatujui, tungekuwa tunajua tungekuambia, lakini
Sisi tulali, sisi tunapiga, sisi tufanyaje wala hatuelewi.
Mnapigwa nini? Fimbo anayewapiga iko wapi?
Anayetupiga wala tumuoni.
hatujamuona.
Mume.
Nini brother? Brother nini? Oh, brother. Msaada majirani. Msaada.
Hivi ni fimbo au ni moto huu?
Aise.
Baba, vipi unajisikiaje? Kulikoni tena?
Hii ni hatari kabisa brother.
Nini kimejitokeza katika familia yetu?
Tufanye nini? Tufanye nini lakini?
Mimi ngoja niwaache baba, maana hapa pakariki hapa. Naona hapa ni moto hapa.
Unatuacha tena?
Nini mpambane na maisha huko
Ndio hivyo tena.
Kuna kitu tunacho.
Na baba mwezi ujao anapanga kununua gari.
Ni jambo jema.
Nzuri kabisa yani.
Yeah. Sasa tunaweza kaka huyu ndugu yangu amezimia,
Kama umezimia tunafanyaje? Sasa sehemu gani?
yuko huku juu. Huyu hapa amezimia. Tulikuwa tunachota maji tukamuona kaka akatokezea kwenye maji na wakati alikufa.
Kwenye maji kaka.
Ndio. Aise, mdogo wangu.
Kiaje? Kuna kitu umekiona au? Kitu gani? Nimeona kaka pale. Sasa maana kaka yako amekuja kwa njia gani?
Ametokezea pale kwenye maji.
Kwenye maji? Tokea sehemu gani?
Pale kwenye maji.
Kwenye maji pale?
Pale.
Ngoja nione tutafanya fanyaje maana ya kutokea nimeshatokea.
Sawa baba.
Ngoja tuende nyumbani tuone tutakachofanya.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tuone la kufanya.
Mdogo wangu tuone la kufanya. Aise baba. Ya ajabu kabisa.
Ukiwachanjia kidogo wazazi kuni nao wanafanyaje? Wanafarijika kidogo. Chanja kuni nyumbani wazazi angalau unakuta chakula kimeiva. Yaani sana. Unaelewaga mambo ya familia mpaka utakarike mdogo wangu. Vitu vingine ni taratibu.
Niko hai.
Uko hai? Wewe
Mimi niko hai.
tulikuzika wewe? Tulikuzika?
Uliniua ukidhani utachukua mali. Wewe si ulisema ulichukua mali zangu? Na kuahidi nitamaliza ukoo wote.
Kaka nisamee. Tusamee kaka, hatukujua.
Nitamaliza ukoo wote.
Hatukujua kaka, tusamee jamani.
Nitamaliza ukoo wote. Uliniua bila hatia.
Ndiyo kaka, tunatubu tunakiri kaka, tusamee. Kwa umekujaje duniani kaka? Kaka ulikujaje duniani?
Nitawamaliza.
Kaka tusamee jamani.
Nitawamaliza.
Tusamee kaka. Kaka tusamee.
Nitawaua.
Tusamee kaka.
Nitawaua.
Tusamee.
Samehe kaka, samehe, samehe, hatutarudia kaka, tusamehe jamani. Haki ya Mungu, haya ni maajabu sijawahi kuona tangu nizaliwa haya. Ngoja niende.